Mimi ni dokta. Yeah, mimi ni Dr.
Okay, ni dokta.
Hussein. Yeah.
Aha, tuko na tukio kubwa la mapokezi, ni ushindi mkubwa kwa mkoa wa Kagera.
Ndio, asante. Ndio.
Kwako hii inakupa furaha kiasi gani, lakini wewe umeipokeaje hii?
Nimeipokea vizuri sana kwa furaha sana tena sana kusikia mkuu wa mkoa wetu wa mkoa wa Kagera tumekuwa washindi. Mimi ni daktari wa tiba asilia.
Yeah, okay.
Ndio. Na kina nilivyokusikia taarifa hiyo jana, nikaweza kusafiri kutokea Dodoma kuja. Ndio.
I see, hongera sana kwa ajili ya kumpokea Mheshimiwa mkuu wa mkoa.
Kwa ajili ya kumpokea mkuu wa mkoa. Ndio. Naam.
Sasa wewe manake ofisi yako iko Dodoma.
Dodoma na Arusha.
Aha. Ujisikii wivu kuona Kagera tunakwenda afu Dodoma tumewapita?
Ni kweli najisikia wivu. Ndio.
Ujumbe gani unapeleka kwa viongozi walioko Dodoma na Arusha ambako wewe ofisi zako zimekwenda kuona mkoa wa Kagera umekimbia, Dodoma imepitwa na Arusha imepitwa?
Ndio. Ndio. Ndio.
Wewe kama mdau wa maendeleo katika mikoa hiyo, message gani unapeleka kwa viongozi?
Ndio. Message inayopeleka ni kwamba sisi tujitahidi sana tuangalie mfano mkubwa uliotokea mkoa wa Kagera.
Sisi tunakushukuru sana na kutakia sherehe njema.
Ndio sana. Asante.
Asante sana. Kagera imeibuka kwa kinara wa miradi ya maendeleo iliyotembelewa na Mwenge wa Uhuru. Wewe kama mmoja wa wanawake na maendeleo mkoa wa Kagera, hii umeipokeaje?
Kwa kweli nimeipokea kwa furaha kubwa. Nimemtukuza sana Mungu kwa sababu haikuwahi kutokea kwa mkoa wa Kagera kupata ushindi mkubwa namna hii, na sio kwa miradi tu iliyotembelewa, isipokuwa ni kwa mambo yote ambayo yalikuwa yanaangaliwa na watu wa Mwenge, ikiwemo usafi wa mazingira, utunzaji wa mazingira, hamasa, lakini tulikuwa na makongamano ya vijana, kuwatengeneza vijana kuwa wazalendo. Kwa hiyo ni mambo mengi ambayo yameangaliwa na mkoa wa Kagera ukaibuka kidedea. Lakini nitakuwa sijatenda haki kama sitasema shukrani za dhati na za pekee kabisa ni kwa mkuu wetu wa mkoa. Kwa kweli mama amesimama kila mradi tuliotenda. Bahati nzuri mimi ni MC wa mkoa na nimekuwa nikifanya kazi hii ya Mwenge, tumeupokea kutoka Kigoma tukaukabidhi Geita. Kwa hiyo nilikuwa nazunguka. Mama hakuna wilaya ambayo hakwenda, hakuna mradi ambao hakwenda, kuhakikisha kwamba kile alichokidhamiria kumuunga mkono Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kimekamilika kwa ukamilifu wake. Kwa hiyo ni jambo la kumshukuru sana Mungu. Kwanza inanipa hamasa na inanipa kuwa na wivu, kwa sababu ukishikilia taji hutaki ukanyang'anywa, unajua ehe.
Uliachia.
Sasa tunajiuliza mikoa mwaka ujao itajipanga kiasi gani kuhakikisha wanatutoa Kagera. Na mimi hofu yangu kubwa ni kama itatokea tusiwe tena na mkuu wa mkoa huyu, labda tunaweza tusifike.
Huyu.
Kwa hiyo tunamwomba Mungu ile shawasha yetu ile tulionayo basi tuendelee kuwa naye ili moto uwe mkubwa zaidi kuliko mwaka huu.
Kwamba ule mkeka utakaokuja usimuhusu hata kidogo.
Manake tunajua kwa sababu alikuwa anawaambia wa mikoa mingine, na kiongozi wa mbio za Mwenge alisema, akasema huu ni mkoa wa 28 kati ya mikoa 31. Ninajiuliza kama wataweza kuyafanya ya Kagera. Kwa hiyo kwetu sisi ni deni kubwa na kimsingi ni kazi kubwa tumepewa. Mungu atusaidie tuifanye vizuri.
Hongera sana mashirika ambayo yako mkoa wa Kagera na yamekuwa akifanya kazi kwa ukaribu sana na ofisi ya mkoa na mkuu wa mkoa mwenyewe. Furaha hizi za kuwa kinara katika miradi ya maendeleo, ninyi kama ofisi ambayo imekuwa ikishughulika na miradi ambayo inagusa moja kwa moja maisha ya watu, umeipokeaje?
Ya kwanza kabisa ninatoa shukrani za dhati kwa mkuu wa mkoa wa Kagera kwa jitihada zake za kuhakikisha anasimamia miradi ya serikali kiufasaha katika mkoa wetu kwa maendeleo endelevu ya wananchi na taifa kiujumla. Sisi wanachama na volunteer wa mkoa wa Kagera tunatoa shukrani zetu za dhati kwa ushindi wake kwa kuwa kinara wa kupata ushindi wa kwanza katika mbio za Mwenge mwaka 2024. Na tunatoa ahadi kuendelea kutoa ushirikiano na serikali, sisi wanachama na volunteer wa mkoa wa Kagera, kuhakikisha tunaendelea kushirikiana kuleta maendeleo pale ambapo inatupasa kama taasisi. Asante.